Yes, mambo vipi mtazamaji wa Simamia TV? Mimi ni Mwafrika, nyuma ya kamera yupo Uncle G. Lakini pembeni yangu hapo nipo na Strike, jamaa ambaye Strike ambaye amefunga goli katika mechi hii ambayo inaendelea kati ya Kabanga 11 na Lemela. Bro, mambo vipi?
Fresh kabisa.
Unaitwa nani labda kwa majina kwa?
Mimi naitwa Elisha akiwa ananiita Mayere.
Mayele.
Ya.
Wewe ni shabiki wa Yanga?
Uhakika wananchi.
Sawa, okay. Mchezo wa leo tunaona huko nje kwa sasa. Labda wakati uko ndani mchezo ulikuwaje na ulifunga magoli mangapi labda?
Mchezo uko fresh kabisa. Tunacheza na timu ambayo kidogo tumewamudu. Mimi leo nimefunga goli moja na nimetoa assist moja. Hadi sasa hivi tunaongoza 3-1, mpira ni dakika za mwisho kabisa. Kwa hiyo mechi ya leo kidogo imebalance kidogo, tunacheza wapinzani wetu sio wazuri sana, lakini kidogo wametupa changamoto kidogo.
Hili ni kombe la nini labda ambao mnagombania kitu gani?
Hili hapa ni kombe la askofu wa mkoa wa Ngara, ndo Askofu Severin. Mshindi wa kwanza hapa atapata kiasi cha shilingi 600,000. Na sisi kama timu ya Kabanga 11 tumejipanga kabisa kuhakikisha hiyo 600,000 tunaipata, inabaki hapa hapa nyumbani.
Sawa, kwa maelezo ya baadhi ya watu wanasema kwamba timu ambayo mnacheza nayo ni timu ambayo kama wameokotana okotana, yaani timu ambayo ilitakiwa ije haikufika, na maana watu wameungaunga ikawa timu. Kuna ukweli wote ndio maana amewafunga?
Si hatuna taarifa hizo kwa sababu sisi tumejipanga kuchukua ligi. Kwa hiyo kila timu yote ambayo tunakutana nayo, mpinzani yote ndio tunacheza naye na tuhakikishe kwamba tunapata ushindi tuweze kuwa mabingwa hii ligi.
Labda nikija kwa upande wako sasa, wewe kama wewe labda mpira unauchukulia kama ni miongoni mwa kazi, na labda kuna timu ambayo ulishawahi kuchezea mbali na timu hii?
Yeah, of course kuna nimeshacheza timu nyingi sana. Nimecheza under 20 polisi, nimecheza ligi ya mkoa, nimecheza ligi za wilaya nyingi. Kwa hiyo kidogo kidogo na ka profile fulani kidogo nimecheza sana. Na sasa hivi nimekuja natokea under 20 ya polisi ndio.
Kwa hiyo mpaka sasa bado uko under 20 ya polisi.
Ya, sasa hivi baada ya kuja hivi likizo, sasa hivi nimesimama kidogo.
Labda ndoto zako tunaziona wapi baada ya miaka kadhaa kwenye mpira wa miguu?
Changamoto ni mazingira ambayo tunakuwa tunatoka, lakini pia unakuta usapotiwi na watu wa karibu kama wazazi, ndugu, jamaa na marafiki. Lakini mimi na malengo sana kwenye huu mpira. Natamani na mimi nicheze ligi kuu nifike mbali kabisa. Lakini na imani kwa mapenzi ya Mungu nitafanikiwa.
Mchezaji gani ambaye anakuvutia kwa sasa kwenye ligi yetu ya Tanzania?
Hapa tu.
Kalala Mayele.
Uhakika mimi mwenyewe Mayele hapa.
Hakuna mwingine?
Mayele wa Ngara ya.
Wewe ndo Mayele wa Ngara?
Uhakika ni.
Kweli kaka, unajisifia tu.
Ngara nzima uliza wananifahamu Mayele.
Kwa hiyo kwenye mashindano mpaka sasa labda una magoli mangapi?
Hii hapa ilikuwa ni ya pili na goli moja na assist mbili.
Goli moja na assist mbili.
Ya.
Okay, ni hatua nzuri. Labda unawaambia nini labda mashabiki ambao wanaishabikia timu yenu ya Ngara?
Timu yetu ya Kabanga 11 mashabiki sisi naomba wajitokeze kwa wingi tunapokuwa tunacheza mechi, lakini pia nawaahidi kwamba mimi lazima niwe top scorer hii ligi. Lazima niwe top scorer. Baada ya mashindano nifuate niulize hiki kitu. Lazima niwe top scorer.
Mechi imeisha na mmepata ushindi wa mabao 3-1, si ndio? Una nini cha kuambia labda wapinzani wenu ambao watafuata baada ya hao ambao mmewafunga?
Sisi tunawatumia salamu tu wajiandae. Wajue kwamba wakishakuja hapa uwanja wa nyumbani hamna kuchomoka. Si tumejipanga kuhakikisha tunabakisha hilo kombe hapa nyumbani. Hizo 600,000 zinabaki hapa hapa nyumbani.
Poa, nikushukuru sana bro.
Safi, fresh.
Pamoja pamoja. Mtazamaji wa Simamia TV, hapa nipo na kapteni wa timu ya Kabanga. Kuna mengi ambayo ungependa kuyafahamu kuhusiana na timu yake, na leo tumeona kwenye mchezo ambao wamecheza wamepata ushindi wa mabao 3-1. Habari yako kapteni?
Salama.
Unaitwa nani labda kwa majina?
Muslim Hasani Jongoma.
Ni mkazi wa wapi?
Kabanga.
Okay, tumeona mmefanikiwa kupata ushindi wa mabao 3-1, japo wenyewe mnasema ni mazoezi, lakini mmepata ushindi. Nini siri labda ya ushindi huu?
Sisi tumejipanga na mazoezi, alafu ligi bado inaendelea. Kikubwa tunajipanga kuchukua ushindi. Tunacheza nusu finali tarehe 2.
Tarehe 2 itakuwa ni nusu finali.
Ndio.
Nasikia mnachogombania ni pesa kidogo, no, kama 600,000 hivi mshindi wa kwanza. Kwa hiyo mnazinyapia nyapia kuja kuzichukua, mnahakikisha mnaweza mkazichukua hizo pesa?
Tunapambana na Mungu atasaidia, tutachukua.
Okay, sawa. Wewe ni mshabiki wa timu gani labda kwa hapa Tanzania?
Yanga Afrika.
Yanga Afrika.
Ndio.
Mna bahati hapa Kabanga wengi ni Yanga.
Asante.
Mchezaji gani ambao mnamkubali labda pale Yanga?
Faisal.
Faisal.
Ndio.
Faisal, kitu gani kinakuvutia kwake?
Anavyo Mpira, anavyotoa pasi, ana maamuzi, anaweza akapiga mpira akafunga fresh. Yeah.
Okay, labda wewe sasa unacheza namba ngapi uwanjani?
Nacheza beki namba 3, naweza nikacheza namba 7 na 11.
Umesema unamkubali Faisal, lakini vile vile umesema namba unacheza ni 3, 7 na 11. Okay, sawa kapteni. Labda una nini la kuambia mashabiki wa timu ya Kabanga kuelekea haya mashindano?
Mimi nachowaambia ni kwamba watuombee pia. Tunapambana kuhakikisha tunafanya vizuri, kuhakikisha tunaingia fainali, ikiwezekana tunachukua kabisa ili kombe make tunajipanga.
Okay, kama Kabanga timu gani ambayo nyingine wewe kuchezea?
Nimecheza Nzaza, nimecheza nani Kabanga hapa, ilikuwepo timu inaitwa Lisbon. Tumecheza, tumechukua ushindi, tumeenda mpaka fainali, tumechukua, ilikuwa ligi ya diwani wetu Hafidh.
Okay, nikushukuru sana kapteni.
Asante.
Asante. Okay. Mtazamaji wa Simamia TV, huyo ni kapteni wa timu ya Kabanga ambayo leo katika mchezo waliocheza walipata ushindi wa goli 3.